Mayasa. Sasa ndo unaimba nini? Muda wote nachosha vidole vyangu kupiga ile gitaa hakuna unachokiimba.
Sasa wewe ulitaka niimbaje? Nakuuliza ulitaka niimbaje? Kwa hiyo mimi naimba afu unasema sijui kuimba. Amtafuta huyo anayejua kuimba.
Lameki, hebu naomba unisikilize. Sawa? Kila siku napenda kugombana na wanawake. Mimi ndio natakiwa nigombane na wewe kwa sababu nilikwambia uje na drums na hujaja nazo. Mimi nafanya kazi gani sasa hapa? Wewe mbona unapenda kugombana na wanawake kila muda bwana?
Hey, naumia taratibu, kidonda chenyewe unakiona mwanangu, ukifanya sana hivyo mwenzio sina.
Mama,
Usisugue sana mama, ngozi itatoka tabaki mfupa hapo mwenzenu.
ndio nafanya taratibu.
Hivi wewe Fei, kila siku unachezea tu hilo gula mamako hapo. Kwa nini usimpeleke mamako hospitali? Hiyo harufu sisi ishatuchosha. Tena imetuchosha. Acha tu nikwambie. Kama hawakwambii watu hawawaambieni, hiyo harufu sisi imetuchosha. Mchukue mamako mpeleke hospitali. Ha, watu hatuishi kwa raha. Shombo nakwambia ya donda linalonuka lililooza. Kwa nini? Tumechoka. Watu tumechoka. Yaani nakufikishia tu taarifa, tumechoka. Mchukue mamako mpeleke hospitali bwana. Kama wewe harufu inawapendeza, sisi sio. Inatukera.
Sawa, nitampeleka.
Na umpeleke.
Samahani jamani, nimechelewa, nilikuwa namuuliza mama.
Haina shida. Haina shida.
Yaani bora Fei umefika. Uweze kuimba ili tuweze kupata pesa.
Okay, sawa.
Imba Fei. Imba.
Inauma, inauma, nahangaika sana kwa ajili yako, najituma, najituma, naona sina kazi ya kufanya, unachanganya mwenzako.
Vipi Fei? Fei. Vipi, mbona leo uko sawa? Kuna tatizo gani?
Kiukweli nasema siko sawa kabisa. Mama anaumwa, mama ni mgonjwa, yani kile kidonda kinazidi kutoa harufu, mimi sielewi nafanyaje.
Sikiliza nikwambie Fei, kama unapoona kazi yetu, sawa? Tusipojipambania hatuwezi kupata pesa wala nini. Ninachokuomba mimi, wewe kuwa bize, tuimbe, tuweze tukapata hela tukamsaidia.
Sawa, Lamson, nakuelewa unachokiongea, lakini yani kichwa changu hadi hakiko sawa.
Sawa Fei, usijali. Mungu atabariki na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa.
Na kwamba uwe na mudi, tuimbe. Tuimbe, imba Fei, sisi tunakutegemea tupate pesa. Imba. Sawa.
Haya mapenzi ni kitu gani nyie nauliza?
Mimi nimekusikiliza vizuri Fei. Usijali. Nitakusaidia kwa kila kilichokusibu.
Matatizo yako yote nitahakikisha ninadili nayo.
Chuma, kama nilivyokuambia matatizo yangu, nina matatizo mengi mno, na wewe umeahidi kunisaidia. Naomba unisaidie kwa moyo wako. Nakuomba Chuma unisaidie. Sina cha kukulipa, lakini Mungu ndiye atakulipa.
Usijali, na kila lilokusibu kwangu mimi naona ni jepesi sana, na kuahidi nitampeleka mama yako hospitali, hospitali kubwa, kwa maana nitalipia kila aina ya gharama na atatibiwa vizuri, atafanyiwa operation, atakuwa vizuri. Mimi nafikiri kwa haya masiku tutaendelea kuongea, kila kitu tutaweka, kila kitu kitakuwa sawa. Na kuhusu swala la muziki, mimi nitakusaidia. Sijui umenielewa vizuri, nitakusaidia, utakuwa mwanamuziki mkubwa tu, kwa sababu nafikiri watu wote ni maproducer, sijui watu ambao wanafanya promo ya muziki. Feel at home. Endelea kweli kabisa. Endelea kunywa kinywaji, relax.
Sawa. Mimi nakusikiliza wewe.
Usijali.
Nitafanya kila kitu ambacho utaniambia. Nakusikiliza wewe.
Feel at home.
Naomba tu ili mradi unisaidie ndoto zangu, mama yangu apone, hicho tu ndio ninachotaka.
Usijali mrembo.
Kiukweli napenda sana kuimba, lakini sasa hivi inaniweka kwenye wakati mgumu kutokana na mazingira nilionayo. Mamangu ni mgonjwa, yani kazi yangu siifanyi kwa amani, hivyo yani.
Endelea kweli kabisa. Endelea kunywa kinywaji, relax.
Nitashukuru sana.
Usijali, usijali. Sawa eh?
Mbona kwangu yana thamani sana. Haya mapenzi ni kitu gani nyie nauliza? Yanafanya nisitamani kingine mbona. Mapenzi yanaweza fanya gharika ya zumbukuku we. Mapenzi yanaweza fanya ukafanya kila kitu we. Yanaweza fanya kesho nusu zombi nusu mtu we. Mapenzi yanaweza fanya ukapoteza na utu wewe. Mama, mama, mama. Huu upendo, sijui upendo gani unaonionyesha.
Ah, kumbe nimewahi.
Kweli baba.
Nadhani imefika wakati mwafaka. Ah, asante mama. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Za hapa.
Nzuri mwanangu.
Hey, mambo.
Poa Ramso, mambo vipi?
Safi.
Karibu.
Safi. Ah, jamani nilikuwa napita hapa nikaona nibebe kamchele kidogo katasaidia baadaye.
Asante sana Ramso.
Asante baba, Mungu akubariki sana mwanangu.
Ah, mama samahani kidogo.
Ndiyo baba.
Hivi mama, unaonaje hii habari ya wewe kurudi Morogoro ukaachana nao? Kwa sababu mimi ninavyoamini hapa Dar ndo kuna hospitali kubwa zote. Mama, mimi ninachokuomba ukae hapa, sisi tutajitafuta ili tuweze kukutibia mamangu. Au wewe unasemaje?
Kweli baba, lakini mwanangu, hali yangu na hali ya mwanangu naijua. Mtoto wenyewe ndo huyo huyo mmoja niliokuwa naye, hana mbele wala nyuma. Na huu ugonjwa wa kisukari kwa sisi maskini unakufa tu. Labda hao matajiri wenye hela zao ndio wanasogeza siku. Sasa si bora mimi niwahi kwenda nyumbani kuliko kumpa shida mtoto wangu hapa mjini. Kwa hiyo baba, mimi nimeona bora tu mimi niende nyumbani kuliko nikufia hapa, maana nikifia hapa huyo hatakuwa na uwezo wa kunizika na uwezo wa kunisafirisha pia hana. Huoni kwamba nitampa mateso sana? Na mtoto wenyewe ndo huyu huyu wa kike mmoja maskini mwanangu, namhurumia baba.
Mama, kwa nini unakufuru Mungu? Au maneno yako ni makali sana, unaniumiza hata mimi pia. Kwani aliyokuambia mtu akiumwa anakufa ni nani? Kuugua sio kufa mama. Niko hapa najitahidi kwa ajili yako.
Kwa hiyo unanivyonifanyia hivyo mama, unanivunja moyo hata mimi mwanao.
Ah, karibu sana brother.
Asante mwanangu. Mambo vipi lakini?
Da, fresh sana. Naona kwa sababu hata mwenyewe nimeshangaa sana upo hapa. Najua ukija hapo unakuja na jambo lako.
Ni kweli kabisa. Na jambo zuri sana. Bwana, nina mwanamuziki wangu. Anajua sana kuimba. Bonge moja la demu, mwanamke mzuri sana. Kwa hivyo nataka umtengenezee ngoma kali sana za kumpeleka mjini.
Mtoto au sio?
Mkali. Hey.
Nakubali sana kaka.
Haina kupinga mwanangu.
Ah, mimi sija kukupinga bro. Maana najua ukija hapo unakuja na jambo ambalo limenyooka. Alafu jamziaga vitu vibovu. Unaona? Najua ukija hapo ujio wako ni mkubwa sana kwa sababu ni mtu mkubwa zaidi.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu demu wa kwenda nzuri sana, lakini pia anajua sana kuimba. Kwa nikaona nimlete kwako, na najua kabisa wewe ni producer mkubwa. Kazi zako ni nzuri na uadilifu, uko vizuri kabisa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kukosa kuja kwako.
Hilo ndo shaka kaka. Kwa sababu wewe mwenyewe pia unaelewa mimi kazi zangu.
Yeah.
Sina kazi mbovu.
Sasa utapiga mahesabu, utaniambia ni kiasi gani kinatakiwa, balance yako, budget, ili niweze kukeshi hiyo hela uendelee na hizo kazi.
Basi ina shida bro. Kikubwa tu simu hewani basi kila kitu kitakuwa poa.
Hiyo imeisha.
Inauma, inauma, nahangaika sana kwa ajili yako, najituma, najituma, naona sina kazi ya kufanya, unachanganya mwenzako. Penzi butu, nambulia patupu, makali sina kwako, mimfu, mimfu. Penzi butu, nambulia patupu, makali sina kwako, mimfu, mimfu. Minalia na moyo, kwani nimemkabidhi yeye haya yote, tatizo moyo kwake naniona bwege, naumia nalia na sina pa kukimbilia, jumba bovu limeniangukia, wapi nitashtakia? Mahakama ya mapenzi eti meshindwa kuenzi, yote sina shilingi, sina vichenji.
Hili ndo penzi bot, penzi bot, hili ndo penzi bot, penzi bot.